Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nina ujumbe kutoka kwa Mungu aliye hai, aliyenituma nifikishie kondoo za Bwana. Kabla sijataja au sijausema huo ujumbe, ngoja tusome kitabu cha Zaburi 53 mstari wa 4. Zaburi 53 mstari wa 4 panasema hivi: Je, wafanyao maovu hawajui? Unasikia? Wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate hawamkumuita Mungu. Tafakari hayo maneno. Je, wafanyao maovu hawajui? Wameuliza. Walao watu wangu kama walavyo mkate hawakumuita Mungu? Sasa leo Mungu anituma nifikishe ujumbe kwenu. Ujumbe wa kwanza unawalenga maadui zetu, kwa sababu maadui zetu wanavyovifanya wanavijua, wanavyokula watu wanamuita Mungu. Sasa Mungu aliniambia kwamba niwafikishie ujumbe ninyi maadui. Yoyote mnayoyafanya mnayajua. Mnavyojigeuza kuja usiku kuanga, mnavyokuja usiku kulala na watu wengine, kwa sababu mnajidai eti wale watu mnaofanya mabaya hawawaoni, hawawajui, kwa sababu mnatumia nguvu za giza. Sasa Mungu ameniambia niwafikishie ujumbe kwenu ya kwamba mnayoyafanya yote yanaandikwa, yanarekodiwa. Kwenye siku za kuhukumiwa, siku za kuhukumiwa, yote tuliyoyafanya utayaona mbele yako. Na watakayebahatika, wale watakuwa wameokolewa, watapanda mbinguni. Lakini wewe hujaokolewa, wewe unafanya mabaya, wewe unatesa watu, yanakusubiri mara dufu. Utakuwa unateseka na wanakuangalia, wanakutazama. Vile vile maadui, eti maadui wanafurahi wanavyotutesa sisi. Yaani maadui wanafurahi wanavyotesa watu wengine, ndio furaha yao. Na yale wanaona wanafurahia. Wakiona wamefanya mabaya kwa watu, watu wanateseka, ndio furaha yao ya maadui. Na maadui sio wengine, ni hao wachawi. Hao wanaokutafutia mabaya wewe. Hao wanataka mabaya kukute. Wale wanaotaka usifanikiwe ndio maadui. Lakini hayo yote wanafanya, Mungu ameniambia niwafikishie ujumbe. Yote unayofanya kutesa mwenzako, wewe akikukuta itakuwa maradufu. Sasa Mungu ameniambia niwafikishie ujumbe kuanzia leo. Utubu, okoka, achana na dhambi. Na ninyi mnanitazama hapa, kwa sababu maadui wengi wananitazama mimi, wananiangalia mimi na wananijua. Mungu ananiambia kwamba maadui wanaumia pale mipango yao haiendi sawa, pale wanavyofeli ndio wanaumia. Lakini wakifanya jambo lolote linakukuta unaumia, ndio wanafurahi. Ndio unakutana kwenye maisha yako, wanakuja, umeshije, umeamkaje, umefanya nini? Wanataka kujua, je, umeamka vizuri? Mungu aliniambia kwamba mtu yoyote anayejaribiwa, anayoteseka, Ukiamka vizuri, mshukuru Mungu. Na maadui zako akikuuliza useme nimeamka vizuri, nimelindwa na Mungu. Pale unapobarikiwa mwambie nimebarikiwa na Mungu. Maadui zako ndio wanaumia. Maadui zako hawapendi kuona wewe unafurahi. Sasa huu ujumbe ni kwa maadui zetu. Leo wanafurahi tunavyoteseka. Leo wanafurahi paa hatufanikiwe, na wenyewe ndio wanavifanya. Je, wafanyao maovu hawajui? Wanajua. Wanavyokuja usiku kulala na mabinti, kulala na watoto wao, kulala na watoto wengine, kulala na wake wa watu wengine, kulala na wanaume wengine, wanayajua wanayoyafanya. Kwenye siku za mwisho ndio mtaona tutakuwa tunawachungama, tunawaangalia na sisi tunacheka. Tutakuwa tunacheka na sisi. Jinsi ninyi mnatutesa, mnafurahi, na jinsi sisi tutawacheka mtakao kuwa mnateswa. Unayohesabia mabaya kwa watu wengine, yahesabie mabaya kwako, kwa sababu unalolifanya linarekodiwa, unalolifanya linaandikwa. Huu ndio ujumbe kwa maadui zetu. Mungu ameniambia nifikishe kwa siku ya leo. Kuna ujumbe mwingine wa viongozi vya madini vya makanisa. Mungu aliniambia kwamba niwafikishie ujumbe tena. Ninyi viongozi mnavyotenga watu kanisani, msio mnatazama mtazamo, msio mnaangalia tu kwa muonekano. Eti viongozi wengi wanatenga watu bila makosa kwa sababu hawana uwezo. Wenye uwezo, wenye hela hawatengwi. Wamejiwekea ya kwamba wenye hela hawakosei, wenye hela hawafanyi dhambi, lakini maskini ndio wakufanya dhambi. Ninyi viongozi, Mungu ameniambia mjirekebishe. Msitenge watu wa kubagua eti wewe ni maskini sawa. Siku hizi viongozi wanaangalia. Kwa mfano wewe umechukua mwanamke wa mtu au binti wa mtu, mmeoana, kanisani utakutenga. Hapa takwambia oh, lazima utoe kiasi cha fedha ndio utafanya nini, ndio utasamehewa. Andiko liko wapi? Ina maana mnawakomesha. Yaani siku hizi hakuna mtu anatenda maovu akiwa na hela. Yaani mwenye hela ameokoka, maskini mpagani. Sasa Mungu amesema niwafikishie ujumbe ninyi viongozi wa makanisa, ninyi viongozi wa madini, usipendelee eti huyo kwa sababu ana hela ananipatia hela, sio mkosefu, hajakosea, hana dhambi. Oh, yule ni maskini, yeye ndo ana dhambi. Simamisha. La mwisho, linda imani yako. Usitazame imani yangu, usitazame imani ya mtu mwingine. Mungu anaweza kuita wewe kati ya familia yako, akuchagua wewe mwenyewe. Linda imani yako, itunze vizuri na ufanye vile Roho inayokuongoza. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, hayo ndio nilikuwa nayo, na msio mnasahau kumshukuru Mungu kila wakati. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ananilinda, ananipigania. Sasa maadui zangu ni wengi, mnatazama maadui zangu, mnawajua, mnatazama mimi. Lazima nitaendelea kuambia ukweli. Mungu akinibariki nitawaonyesha maadui zangu ili muone kama nimebarikiwa.
Ndio maana kila siku nasema Mungu, asante sana kwa kuniamsha vizuri, ili maadui waone nimeamka vizuri. Kwa sababu maadui anaumia akisikia wewe umeamka vizuri, wakati mpango yao ni ya kukuua, ya kukurudisha nyuma. Sasa wakisikia umeamka vizuri wanaumia, wakisikia umebarikiwa wanaumia. Sasa wale tumeitwa na Mungu, wana wa Mungu, tukibarikiwa tuseme, tukiamka vizuri tuseme, maadui ndio watajua kumbe wanalindwa na Mungu. Lakini ukinyamaza hapo sio vizuri. Watasema ule kumbe hana Mungu. Mimi usiku kucha nikiamka vizuri nasema asante sana Mungu aliye hai kwa kuniamsha vizuri, kwa kunilinda, kwa kulinda watoto wangu. Maadui wasikie ya kwamba nimeamka vizuri, wajue nimebarikiwa, wakati wenyewe wamepanga mpango wa kuniua, lakini ile mipango yao imeshindikana. Asanteni sana walionisikia, na Mungu atubariki kwa pamoja.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.